Mabalozi wetu walioko katika nchi mbalimbali, nimekwisha sema kila mmoja siku zijazo watakuwa wanaleta ripoti kwamba mimi ni balozi wa nchi fulani, katika kipindi changu nikiwa balozi nimesaidia nchi ya Tanzania kufanikiwa A, B, C, D and so on. Kama kuna balozi atakwenda kule kunywa wine tu nusu mwaka yote hakuna chochote alichofanya, wajiandae kurudi.
Rais Magufuli pia aliweka bayana sababu mbalimbali zilizomfanya kufanya mabadiliko ya katibu mkuu wa wizara hiyo.
Siku nyingi Wizara ya Mambo ya Nje, na hili nalirudia, haijanifurahisha sana. Mambo yake hayaendi vizuri sana kama tunavyotakiwa Wizara ya Mambo ya Nje kufanya. Inawezekana wakurugenzi wengi pale wako wiki sana au wamezoea, wanajua business as usual. Na hili nataka nilizungumze wazi ili kusudi ukienda huko usipokuja kufanya halafu likatokea hilo la kutumbua, usije ukalaumu kwamba sikusema. Wizara ile viongozi wake wanatembea sana na hasa kwa sababu ya hali halisi kwamba waziri ni lazima nimtume kila mahali kuniwakilisha. Sasa hivi kwa mfano ameenda kuniwakilisha kule UN. Kwa hiyo kuna mikutano mingi atakuwa anatumwa, lakini ni pamoja na wewe. Na unaweza ukakuta waziri wa mambo ya nje muda wake mwingi anakuwa yuko nje kuliko kuwa Tanzania. Na ndiyo maana panakuwa na waziri na naibu waziri. Sisi wote viongozi wako huwa tunategemea anapobaki waziri, naibu waziri, basi anakuwa ndio overall wa shughuli zote za foreign. Anakuwa msimamizi wa mambo yote. Sio unakuwa na naibu waziri ambaye anakuwa driven na wakurugenzi wafanye wao wanavyotaka badala ya wao kukushauri na ufanye wewe unavyotaka. Kwa hiyo ni matumaini yangu umeenda pale utajitahidi kufanya kazi vizuri. Ndio maana niliamua nitoe wote, nitoe naibu waziri, nitoe na katibu mkuu. Hata katibu mkuu nimemtoa, ila bahati nzuri nilipomtoa pakawa pamepatikana nafasi ya kumpeleka. Pasingepatikana nafasi ya kumpeleka, alikuwa ametoka hivyo hivyo. Profesa Mkenda yuko hapa, nazungumza kwa uwazi bila kuficha.
Kwa upande wao, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambao walikuwepo katika hafla hiyo wametumia fursa hiyo kueleza majukumu yanayopaswa kuboreshwa katika utendaji wa wizara hiyo.
Mheshimiwa Rais, kulikuwa kuna ziara ambayo ilikuwa ifanyike hapa nchini, lakini la kushangaza ni kwamba watendaji wa wizara wanajua misingi na protocol ya ziara zetu hapa nchini, lakini haieleweki kilichotokea, kumekiukwa ile misingi ya protocol. Hakuna anayetegemea kwamba anaweza kuja mgeni kutoka nchi ya nje aje nchini bila Mheshimiwa Rais mkuu wa nchi kuwa na taarifa. Lakini badili yake mnaandika katika ngazi za chini ya Mheshimiwa Rais kupokea ugeni. Hii sio sawa.
Rais umempa jukumu la kuwa naibu waziri kwenye Wizara ya Mambo ya Nje, wizara ambayo ina jukumu kubwa sana ndani ya serikali yetu, wizara ambayo itatuunganisha nchi yetu na mataifa yote ya nje, na ni wizara ambayo itatujengea msingi wa mpango mkakati wa serikali wa kuinua uchumi wa nchi kutoka hatua ya chini kwenda uchumi wa kati kupitia mkakati wa viwanda. Nasema hili kwa sababu tunatambua kwamba wako Watanzania wenye uwezo, lakini pia tuna marafiki kutoka nchi za nje wenye uwezo mkubwa zaidi ambao sisi tumetoa fursa kwao kuja nchini kwa uwekezaji.
Naye Spika wa Bunge Job Ndugai amesema ana imani na Dr. Ndumbaro na kuahidi kumpa ushirikiano katika kutekeleza majukumu yake.
Nina nafasi kubwa kwa vile ndio naibeba sera yetu ya mambo ya nje.
Kwa hiyo tunatarajia kabisa hutamwangusha Mheshimiwa Rais, hutaiangusha Tanzania, na kikubwa zaidi utaipeperusha bendera yetu juu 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 kabisa. Na mimi nimwambie Mheshimiwa Rais kwamba kwa kweli hapa tumepata mtu. Mimi ndio kiongozi wa wabunge na wafahamu, ni mbunge wangu, ni mchapakazi, tuna imani naye kubwa kabisa.
Awali, baada ya kuapa, naibu waziri Dr. Damas Ndumbaro alimwahidi Rais Magufuli kutekeleza majukumu yake ili kufikia malengo yanayokusudiwa na serikali ya awamu ya 5 kupitia wizara hiyo.
Nikuahidi Mheshimiwa Rais, nitakwenda kutekeleza maagizo hayo kwa mjibu wa maelekezo uliyoyatoa. Mheshimiwa Rais, leo nimekuja kuapa mbele yako nikiwa na familia mbili. Familia ya kwanza ni familia ambayo sisi wote tunaijua, ya mke, watoto na baba, wako hapa ndani. Lakini familia ya pili, Mheshimiwa Rais, nimekuja na familia ya Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Songea mjini, pamoja na katibu wamenisindikiza kama sehemu ya familia ya Chama cha Mapinduzi. Nikuahidi Mheshimiwa, nitatekeleza majukumu yangu kwa mjibu wa sheria, kwa mjibu wa katiba, kwa mjibu wa maelekezo yako, kwa mjibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, lakini pia kwa kufuata ilani ya Chama cha Mapinduzi, hususani ukurasa wa 110 mpaka ukurasa wa 111 ambao unaongelea masuala ya ushirikiano wa kimataifa na wa kikanda.
Bakari Mwarabu, TBC.
Na asante sana Bakari Mwarabu kwa taarifa hiyo. Tunaelekea mkoani Mwanza ambako ukosefu wa